Sabri Zamil Almendhry.
Mtume sallam alipata fununu. So Mtume sallam alikuwa na majasusi uyun, ambao kazi yao wao ni kutizama habari za wale watu waliomzunguka. Na hili jambo ni muhimu sana katika kila serikali. Kuna baadhi ya watu akisikia ile serikali kuna majasusi, majasusi, jasusi watu wabazo. Serikali gani ya mpumbavu itakuwa ina jasusi? Yaani mijitu ilale tu ingoje watu waje wavamie tu. Serikali gani duniani yaweza kusimama bila majasusi? So mtu fanya yategemea sasa huyo jasusi afanya nini? Ikiwa peleka habari za uongo uongo, sasa mambo mengine yake. Peleka habari za uongo, asingizia watu hawajafanya jambo sasa. Lakini nchi gani duniani yaweza kuishi bila kuwa na majasusi? Lazima kuwe na kitengo cha ujasusi kujua habari zinavyoendelea katika nchi yote duniani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo alikuwa na waitwa uyun, yani kama jina la jicho. Kazi yao wao ni kumletea habari, wamesikia habari zozote kabla watu hawajakuja kuwavamia. Wa ila mtakuja kuvamiwa nyinyi mlala, hamjui kuendelea nini. Kwa lazima zile habari ziwe zafika. Sipendi mimi kuzungumza mambo ya siasa siasa, lakini muone ile nchi ya Iran vile inavyofanya sasa hivi. Allahumma ahlika adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min bayni aydihim salimin. Kuanzia aingie Khomeini mpaka aingie huyu Khamenei, kama sikukosea 1989 Khamenei sio ingie. Mayahudi wana majasusi ndani ya serikali yao mpaka mwisho washindwa nani rafiki nani adui. Mfano si kitambo akasema, nafikiri mkiwa mkisikia habari kuwa wasema kuwa wataanza kuwashika wale majasusi katika serikali yao, waanze wakiwashika wawaua. Sasa wakawa kamata kamata watu wengine hata hawahusiki waua. Mwisho akaona watu wengine hawamo, hawajui. Mwisho mpaka mmoja wao, sitaki kumtaja jina wala tuna fikra na wao, asema kuwa tumemchagua mtu kazi yake kuwatafuta hao majasusi wa Mossad ndani ya serikali yetu, kumbe yeye mwenyewe ni mmoja wao. Yule ambao wao wamwamini, wamwambia wewe sasa utawashika hao, yeye mmoja wao, waje kujua baadaye. Sasa hata usishtuke leo waweza kuuawa 40 kwa dakika moja katika watu wale wa juu kabisa. Wamejuaje kuna mkutano, watakutana mahali fulani, time fulani, kila kitu. Wasema wenyewe twajua mpaka suruali ya ndani anayovaa Khamenei rangi gani. Hujaelewa ili uelewe. Twaijua iko rangi gani wakati yuwavaa. Sasa hawa wana watu wapo ndani kiasi gani? Hata mbu hauliwi na dakika moja. Wewe ukipewa mbu 40 waweza kuwaua kwa dakika moja wako kwenye chumba. Hata ukatumia dumu wataka kama dakika kadhaa, sio? Watu wanauliwa kwa dakika moja tu. Vukusha, fagia wote. Fagia mbali, alhamdulillah. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Kisha na hawa pia Allah jalie wafe, wafe wote. Hatuna maslahi na wao. Majambazi, the 40 thieves na kuzacha. Sisi tufunge nyumba yetu tuingie tulale. Waacheni wapambane huko. Lakini hili jambo la watu kununuliwa, nyinyi muona, nyinyi mnao mifano, nasema sipendi kutaja mfano kama hii, lakini muna mifano katika ulimwengu. Yaingiaje akilini kwako rais wa nchi alala kwake haja kuchukuliwa yobebwa? Nyinyi mkiamka asubuhi mnamkuta rais wenu yuko mahali fulani ankamatwa. Yaingia na akili gani? Kuna watu wako hapo hapo ndani katika nyinyi ndio waliofanya habari hizo. Oe, njooni basi. Wewe wamlipa pesa ngapi wewe? Wao wamwambie sisi tutakulipa mara 100 hivi, na tutahakikisha umetoka katika hiyo nchi, hutokamatwa, tutakupa pasipoti ya nchi fulani, kila kitu, utahifadhika wewe na familia yako na kila kitu. Takia nini mimi bana? Sasa nishaupa nchi. Atatoa siri zako zote. Na hii ndiyo njia wanaoitumia leo Alyahudi katika ulimwengu. Na hapa tukubalini tukatae, wamefaulu sana katika hili. Katika hili sikwambii simu zenu mnazozitumia, sikwambii kitu gani, kila habari watu wanayo.
Kila kitu. Kwa upande huo wamefaulu, na hili halikuanza leo.